Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Ujambo na karibu niweze kukupakulia yale ambayo yameweza kujiri. Bwana William Samoei Ruto ameweza kujipea aibu pamoja na muungano wa African Union umeweza kumpea aibu, yaani embarrassment, baada ya kuweza kukimbilia maneno ambayo hayamuhusu. Badala ya William Samoei Ruto kuweza kuconsult muungano wa African Union, yeye ameweza kukimbilia na kuweza kutoa ripoti yake kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea upande wa Israel dhidi ya Palestine. Karibu niweze kukupasha kila kitu jinsi ambavyo muungano wa African Union umeweza kumuembarrass William Samoei Ruto baada ya William Samoei Ruto kuweza kutoa hotuba ambayo haifai kuelekea kwa upande wa Israel. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ubonyeze kengele, uweze kulike video, alafu uweze kuisambaza watu wengi waweze kujua jinsi ambavyo William Samoei Ruto anazidi kutuaibisha kabisa, anazidi kutuembarrass kuelekea kwa mataifa mengine ya kigeni. William Samoei Ruto siku moja atatuletea vita hapa nchini. Siku moja ataweza kufanya hata taifa la Kenya liweze kuwekewa sanction, by the way, ama liweze kukataliwa. Mbona nasema hivyo? Vita vyovyote vikitokea bila yeye kuweza kuketi chini kuweza kuchunguza ni kwa nini vita baina ya mataifa mawili vimeweza kutokea, yeye anakurupuka tu na kuweza kusema kwamba anataka kutuma wanajeshi kwenda kusaidia kupigana. Unanielewa? Tuachane na Haiti. Sasa hivi hatuzungumzie Haiti, tunazungumzia Israel pamoja na Palestine. Haya ni mataifa, mtazamaji wangu, makubwa tena zaidi duniani ambayo yako na vifaa, zana za vita. Kenya tuko na nini? Kama Kenya tuna haya bunduki, Israel wanajiundia, Palestine wanajiundia. Kuko na vita ambavyo vinaendelea upande wa mataifa haya mawili. Sasa William Samoei Ruto ameweza kuchukua side moja. What about hii side nyingine ambayo imeweza kuachwa nje, ikiweza kuamua sasa wacha tujibu hao watu ambao wameweza kuteka side bila ya kuweza kuchunguza kile ambacho kimeweza kutokea. Muungano wa African Union umeweza kutoa ripoti ambayo imeweza kumwaibisha William Samoei Ruto. Ruto African Union Chairman differ over Israel-Palestine conflict. Unanielewa? Hawa watu wawili wameweza kutofautiana kimawazo. Kwa kawaida huwa kabla marais wa mataifa mengine kuweza kutoa ripoti yao, wanangojea African Union iweze kutoa, kwa sababu African Union ndio inasimamia mataifa ya Afrika. Jinsi ambavyo juzi hivi tuliweza kuona muungano wa United Nation uliweza kupigia kura Kenya waweze kuchukua wanajeshi wao upande wa Haiti. Kabla William Samoei Ruto hajaweza kutoa hotuba, aliyekuwa waziri wa masuala ya mataifa ya kigeni Bwana Alfred Mutua akaweza kukimbia na akaweza kutoa ripoti ambayo haikukuwa inalandana na ripoti ambayo William Samoei Ruto aliweza kutoa, kitu ambacho kiliweza kusababisha Bwana Alfred Mutua akaweza kutumbuliwa kutoka kwa wadhifa ule wake wa waziri wa mambo ya kigeni, mataifa ya kigeni, na Musalia Mudavadi akaweza kuwekwa pale. Kwa hivyo William Samoei Ruto angepaswa kungojea African Union iweze kuzungumza ndiposa yeye aweze kuzungumza, kwa sababu African Union ni kubwa kwa Rais William Samoei Ruto. Sikiliza. President William Samoei Ruto and the African Union Commission Chairman Bwana Moussa Faki have differed over the ongoing Israel and Palestine conflict. In a statement calling for a ceasefire, President William Samoei Ruto said Kenya will stand with Israel. Bila ya kuweza kuchunguza ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mataifa haya mawili yanapigana, yeye ameweza kuamua kwamba sasa Kenya imeweza kuunga Israel mkono. Iwapo Israel wataweza kutaka wanajeshi, amesema kwamba atatuma wanajeshi wa kutoka Kenya waende waungane na wa Israel wapigane na Palestine. Unanielewa hapo hivyo? Sikiliza. Kenya joins the rest of the world in solidarity with the state of Israel and unequivocally condemns terrorism and attacks on innocent civilians in the country, William Samoei Ruto said. Anasema kwamba Kenya inajiunga na mataifa mengine ambayo yameweza kujiunga na Israel kuweza kunyoshea kidole cha lawama mashambulizi ambayo yanaendelezwa upande huo wa taifa hilo. Unanielewa? Akisema kwamba pale Israel ni taifa ambalo halina hatia, Palestine ndio inaichokoza. Ruto urged the international community to mobilize to bring the perpetrators, organizers, financiers, sponsors, supporters and enablers of these reprehensible criminal acts of terrorism to account and speedily bring them to justice. William Samoei Ruto anasema anaomba mataifa ya kigeni. Sasa yeye ndio msemaji kabisa wa dunia mzima, anayaagiza na kuweza kuiomba mataifa kama vile Marekani, Russia kuweza kujiunga na yeye, alafu waweze kukamata hawa watu ambao ni perpetrators, organizers, financiers, sponsors, supporters and enablers wenye wanaunga haya mapigano upande wa wapi? Wa Israel pamoja na Palestina. William Samoei Ruto also noted that Kenya is profoundly disturbed that civilians continue to be intentionally targeted in this conflict, as consequences of which the number of casualties continues to rise. Anasema eti kwamba taifa la Israel linavamiwa bila hatia, na kutokana na kuvamiwa huku watu wengi wanauawa, wengine wakiwa wanafanya nini? Wanaachwa na majeraha makali. Hiyo ni ripoti ya William Samoei Ruto. Sikiliza ripoti ya African Union uweze kuniambia kwamba ni nani ambaye alikuwa anapaswa kuweza kutoa ripoti wa kwanza. The African Union boss in his statement, however, said the war was because of the denial of the fundamental rights of the Palestinian people. Musa Faki ambaye ni msimamizi wa Afrika nzima, yeye ameweza kutoa ripoti yake akisema kwamba vita hivi vimeweza kuzuka kati ya Israel na Palestine baada ya Israel kuweza kunyanyasa Palestine. Na nielewa. Kwa hivyo sasa Musa Faki akiwa anawakilisha Afrika nzima, yeye ameweza kuunga Palestine na William Samoei Ruto ameweza kuunga Israel. Na nielewa. Ripoti yake Musa Faki kaweza kusema kwamba his remarks have been interpreted as the AU backing Palestine. Na nielewa? Sikiliza. The chairperson wishes to recall that the denial of the fundamental rights of the Palestinian people, particularly that of an independent and sovereign state, is the main cause of the permanent Israel-Palestinian tension. Anasema kwamba kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu wa watu wa Palestine, mahali ambapo anasema kwamba Israel ndiyo imeweza kuingilia haki za kibinadamu za Palestine na ndio maana vita hivi vimeweza kuzuka. Kumbuka kwamba upande mwingine William Samoei Ruto yeye aliweza kusema aje? Aliweza kusema kwamba Israel wao ndio wameweza kuchokozwa na hivyo basi yeye anaunga Israel. African Union imeweza kuunga Palestine. Siku moja tutaweza kuletewa vita kwa hili taifa letu. Sijuzi William Samoei Ruto aliweza kuwatuma wanajeshi upande wa Haiti. Wananchi wa Haiti wakaweza kuandamana. Siku ya leo koti imeweza kusimamisha mchakato wa Kenya kuweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Hii hatua ya William Samoei Ruto kukimbilia maneno kabla ya kuweza kuya internalize na kuweza kuzungumza na advisors wake sio nzuri kabisa. Siku moja ataweza kutuletea mambo hapa nchini Kenya. He appealed for an end to the conflict between Israel forces and the Palestinian militant groups. He called on both parties to return without preconditions to the negotiation table to implement the principle of two states living side by side. Huyu mtu mwenye ana reason vizuri, mwenye anafahamika kama Musa Faki, ameweza kuambia kwamba tafadhali nyie wote mataifa mawili, wacha mambo na vita, ketini kama maraisi, ketini kama watu wakubwa kwa meza, muweze kuona changamoto, tatizo liliweza kutokea wapi. Unanielewa? Mtu mwenye anafikiria vizuri, mtu mwenye hataki mambo na vita viweze kuendelea, yeye ameweza kuambia ketini chini, muweze kuzungumza, muone penye matatizo yapo, na mnaelewa kipindi ambapo mnaketi mnazungumza, bila shaka matunda mema hutokea. Lakini bwana William Samoei Ruto yeye ameweza kusideline, ameweza kujiunga na Israel akiwa anasema kwamba yeye yupo tayari.
Kuweza kupeana wanajeshi iwapo Israel itaweza kutaka wanajeshi ambao watawasaidia kupigana na Palestine. Yeye hataki kuweza kuleta amani, yeye anataka kutuma wanajeshi wa kupigana. African Union ikisema kwamba hapana, njooni nyinyi kwenye meza mkazungumze, muweze kuona penye tatizo lipo. On Saturday, Palestinian militant groups from the Gaza Strip launched a large-scale armed offensive against Israel, breaking through the Gaza-Israel border, a barrier, and forcing entry into Gaza border crossings nearby Israel cities, adjacent militant installations, and civilian settlements. Israel forces retaliated with attacks that have seen the death of toll rise to over 1,100. The fighting is still going on. Previous conflicts between Israel and Gaza's Hamas rulers brought widespread death and destructions in Gaza and days of rocket fires on Israel towns. Na unaelewa kabisa mtazamaji wangu, matunda ambayo huwa yanapatikana kutoka kwa vita ni watu kuweza kufariki, watu kuweza kupoteza mali yao, serikali kuweza kupoteza mali, serikali kuweza kupoteza wanajeshi, serikali kuweza kupoteza zana za vita. Unaelewa, serikali kuweza kusababisha uchumi kuweza kufanya nini? Kuharibika. Serikali kuweza kuharibu ama serikali hizi mbili kuweza kuharibu kitu ambacho kinaitwa uhusiano mzuri wa mataifa haya mawili. Unanielewa? So huyu mwenye anaitwa Musa Faki ameweza kumuembarrass William Samoei Ruto na kuweza kuitisha mazungumzo baina ya Israel na Palestine. Lakini William Samoei Ruto yeye anasema kwamba yupo tayari kuweza kupeana wanajeshi kuelekea upande wa Israel iwapo watataka wanajeshi wa kuweza kuwasaidia kupiga taifa la Palestine. Unaniona? Umeweza kusikia William Samoei Ruto akisema kwamba Palestine iliweza kuchokozwa bure bilashi, na ndio maana ameweza kuunga Israel. Aliweza kusema kwamba Israel iliweza kuchokozwa bure bilashi, na ndio maana anataka kutuma wanajeshi kule iwapo watahitajika. Sasa wacha nikuulize, Israel pamoja na wanajeshi wa Kenya ni wagani ambao wako more powerful? Israel. Israel. Hey. Wacha bana William Samoei Ruto, kile ambacho mimi ningamuomba aachane na mataifa ambayo yanapigana tafadhali. Wacha wapigane, wako na sababu zao wanapigania. Kipindi ambapo Kenya inazidi kupigana na majambazi wa Al-Shabaab ambao wako na makazi yao Somalia, umeweza kuona Israel imeweza kuingilia kati ikatuma wanajeshi wao wakuja kupigana na militants wa Somalia, wa Al-Shabaab. Umeona Israel ikituma? Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya William Samoei Ruto kukimbilia maneno? Ametoa ripoti ambayo imeweza kutofautiana na ripoti ya African Union. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Tafadhali piga subscription, usicheze mbali.